Tunapozungumzia masuala ya ukatili, nimeona baadhi ya wanaume wakisema kwamba hatubalance story, tunasikiliza zaidi upande wa wanawake. Hapana, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana katika harakati hizi za kupinga ukatili, kwamba wanaume wengi hawajitokezi kuzungumza, wanaume wengi hawako tayari kutoa ushirikiano. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba wanaozungumza zaidi au tunaposti sana sauti za wanawake, wanawake wakilalamika zaidi kufanyiwa ukatili, unyanyasaji na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi naomba nitoe wito kwamba sisi tuko wazi kwa maana ya kwamba kupokea malalamiko pia ya wakina baba, na tunaomba sana watoe ushirikiano. Lakini pamoja na kupata ushirikiano kutoka kwao, pengine sababu ambazo zinapelekea wao kufanya ukatili, nataka sana tuelewane jambo moja kwamba hakuna sababu yoyote ambayo ina justify au inahalalisha ukatili. Sisi tunachopinga ni ukatili, uwe unafanywa kwa wanawake au kwa wanaume. Hatusapoti ukatili pia ambao wanaume wanafanyiwa. Tunapozungumza maana yake tunafanya awareness ili jamii iweze kufahamu ukatili bado unaendelea, na sasa hivi umeona kwamba tunatumia neno ongezeko la ukatili. Hiyo ni kutokana na takwimu ambazo zimefanywa. Inaonekana kwamba majumbani ongezeko ni kubwa, ukatili dhidi ya wanawake na ukatili dhidi ya watoto. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kuweza kudhibiti vitendo hivi vya ukatili. Na niombe sana ya kwamba wakina baba wajitahidi na wao kuzungumza. Tunapozungumza tunaelimisha jamii kwa pamoja, lakini mwisho wa siku tuje kufikia tamati kwamba kama unakosewa kiwango ambacho unashindwa kujizuia, ni afadhali ukakaa pembeni na huyo mtu, ukakaa naye mbali, kwa sababu mtu mzima huwezi kumrekebisha kwa viboko. Utapiga mwisho utaua, utaishia jela. Na sisi tusingependa wewe kama baba katika familia, mwanaume ambaye umejiwekeza maisha yako yaishie jela, sio jambo jema. Huyu ni mtu mzima, ana tabia zake ambazo hukuzijua wakati unataka kuishi naye, lakini katika kuishi naye umegundua kwamba ana tabia ngumu ambazo huwezi kuzivumilia, huwezi kuzibadilisha kwa vipigo. Kinachotakiwa ni ustaarabu tu wa kuona kwamba huyu mtu siwezani naye, basi aendelee na maisha yake na mimi niendelee na maisha yangu, na iwe sio kwa chuki. Mwanzoni kunakuwa na chuki kwa sababu kuna mmoja anakuwa hakujiandaa kuachwa, lakini baadaye ukweli lazima tukubaliane nao kwamba kama tumeshindwa kuelewana, kuliko kuja kusababishiana matatizo ya kuishia jela, kupoteza maisha, ni heri watu wakatengana kwa upendo kabisa. Yaani nazungumza kwa nia njema. Kuna watu wanapenda kusema kwamba mimi nahamasisha kuvunja ndoa. Hapana, sijawahi kuhamasisha kuvunja ndoa, na hakuna mwanamke ambaye asiyependa ndoa. Changamoto zinazoshinda watu kukaa kwenye hizo ndoa ni ukatili na manyanyaso mengi ambayo yanakuwepo. Kwa hiyo naomba ieleweke hivyo. Sihamasishi watu kuvunja ndoa na sijawahi kufanya hivyo na sintafanya hivyo. Lakini nachosema ni kwamba kama vitendo vya ukatili vinakuwa vinashamiri ndani ya ndoa, ni heri watu wakatengana kwa uzuri kabisa. Hiyo itawaepushieni mambo majanga makubwa kama nilivyosema ya kuingia jela na wengine kuzikwa, kwa sababu hizo kesi tumezishuhudia. Kwa hiyo kuhusiana na swala la ukatili wa kijinsia, ndugu zanguni, hilo ndio naloweza kusema. Lakini zaidi sana mimi nasisitiza pia, vitendo hivi vinaongezeka kwa sababu sheria sio kali. Yaani mtu anafanya ukatili akiitwa labda dawati anaweza akaenda vile anavyojisikia au asiende, au ustawi nako anaenda asiende. Kwa hiyo unaona kuna sheria sawa na madawati sawa, lakini hayana makali. Makali yale ambayo mtu kweli anaona kwamba nikiitwa pale kuna moto. Hakuna kitu kama hicho. Ndio maana mimi binafsi nafikiri kwamba ni wakati umefika tufanye marekebisho ya sheria ya ukatili. Tuwe na sheria specific ya ukatili ili hawa wanaotenda makosa ya ukatili pia tuone wanafanywa nini. Lakini kuna watu walikuwa wananiuliza, hivi kesi fulani imeishia wapi? Kesi ya Messi iko wapi? Kesi ya yule mama wa Moshi aliuliwa iko wapi? Kesi fulani, kuna kesi nyingi ambazo ziko kimya. Najua kesi za mauaji zinachukua muda, lakini kuwe basi na sheria ya ukatili ambayo inajulikana kabisa mtu akifanya kosa fulani la ukatili, kuna sheria inachukuliwa. Kwa hiyo mimi ninatoa Wito kwa viongozi wetu ambao mnatuwakilisha katika maeneo ya utungaji wa sheria, hebu fanyeni hivyo. Sasa hivi njooni na sheria ya ukatili, tupate pia mahakama hizi za familia. Watu wengine wanashindwa waanzie wapi, kwa sababu kwenda kuanza kufuatilia kesi mtu hata uwezo wa kifedha hana. Wanawake wengi walibweteka, hawana uwezo. Kwa hiyo mtu anaona aendelee kuvumilia vipigo na manyanyaso kwa sababu bado mazingira, miundombinu ya utoaji wa sheria kwa upande wa masuala haya ya ukatili haiko vizuri, hayako vizuri kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri na hilo ndio lilinisukuma kwenda kugombea, kama unakumbuka kwamba nilitamani kugombea ubunge. Hayo ndio yalikuwa yananikereketa mno mno mno, kuona kwamba ni wakati umefika, tunahitaji tupate sheria kali kabisa ya kulinda wanawake na watoto, hasa sheria inayohusu masuala haya ya ukatili. Kwa hiyo niombe sana ambao mko katika nafasi hizo za kutusaidia kupata sheria kuwalinda wanawake na watoto na masuala ya ukatili wa kijinsia, tufanye hivyo. Hilo ndio naloweza kusema kwa upande wa ukatili wa kijinsia.